Naam, na leo ni siku nyingine tuko na msanii mwimbaji star Ben Pol ambaye amepata ubalozi ambao unahusiana na utunzaji wa mazingira kupitia Justdiggit pamoja na wadau ambao ni Lead Foundation ambao wamempa shavu Ben Pol kwa ajili ya hiyo. Tutapiga naye story, tumekuwa tukimuona pia kwenye hizo harakati, sometimes unamuona Dodoma, unamuona anagusagusa mambo mawili matatu, unahisi labda ni project zake. Leo tumeona ni shavu. Bana, hongera kwa hiyo.
Nashukuru sana kaka.
Tulijua ni project zako.
Nashukuru kwa sababu kama ulivyosema, mimi nilikuwa nafanya shughuli za uhifadhi wa mazingira tangia mwaka 2015 ile rasmi. Umeona, na nilianza na World Aid kwenye masuala ya kupinga ujangili, nikaja na WWF, nikaja na Justdiggit, na sasa hivi tunazidi kupamba moto na wizara nayo imeniteua juzi. Umeona, lakini vile vile pia Umoja wa Mataifa kupitia malengo ya maendeleo endelevu Tanzania. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo nimekuwa nafanya, na kiukweli mimi mwenyewe na nia ya dhati kabisa ya kuona kwamba jamii yangu inakuwa bora kuliko jana ama kuliko sasa, hususan kwenye masuala ya uhifadhi wa mazingira na maendeleo kwa ujumla.
Sawa, wengine ni wao walikuapproach baada ya kuona kwamba umejaribu jaribu kufanya, ama ni wewe mwenyewe pia uliona hii ni fursa kwa sababu ni vitu unafanya, hebu na wahitaji na wao ili kuhakikisha yale malengo yanatimia zaidi?
Mwaka 2019 walini approach kwa ajili ya project ya muda mfupi ambao ilikuwa ni kutembelea maeneo ya Mpwapwa, alafu kulikuwa kuna Mpwapwa, kulikuwa kuna Chamwino na sehemu moja nimeisahau. Tulikuwa tutembelea sehemu tatu Dodoma mwaka 2019. Pia kukawa kuna tamasha kubwa ambao walifanya Mpwapwa, lakini pia kulikuwa kuna activities za kupanda miti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kutoka pale nadhani ndo ile ilikuwa ni project ya muda mfupi na ilikuwa mimi na wasanii wengine pia. Lakini kutoka pale ndo wakaniandikia kuhusu kutaka kufanya kazi na mimi kama balozi. So nikaipokea kwa sababu mimi mwenyewe niko kwenye jamii, mbali na kuwa msanii, lakini niko kwenye jamii, naona athari za mabadiliko ya tabia nchi. Unaenda sehemu unasikia hakuna mvua, sijui kwa kipindi gani. Mimi nalima mwenyewe na machangamoto huko kwenye mashamba nakutana nayo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo naijua vizuri sana, najua vizuri sana changamoto ambazo zinatokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakisikia na naona lazima nichukue hatua ama nipaze sauti kwenye kuhamasisha masuala hayo.
Sawa, kwenye masuala ya kilimo hapo hapo ulitueleza na umeeleza hapa, kuna mpango wote wa hata ulimaji au uandaaji wa miti ambao labda hata siku moja utakuta unagawa katika shule ambazo ziko katika mikoa ambayo tumeona ina athari kubwa haya mabadiliko ya nchi, yani ukagawa hata shuleni au sehemu mbalimbali ile miti ama hata yani kwa namna yote, kuna kitu kama hicho umefikiria?
Nimewahi kufanya mwaka juzi, nilienda Benjamin Mkapa hapo, nikapanda mti, nikamkabidhi binti mmoja mti, nikauita Ben Pol. Pia mara kadhaa watu wamekuwa wakinitafuta Dodoma, wapi, wakiwa wanafanya hizo activities za kupanda miti, nimekuwa nawachangia, labda naweza kutoa miti 50. Watu wengine pia binafsi ambao wananitafuta, naambia bwana Ben, naomba nataka kwenda kupanda miti Tanga. Nimefanya hivyo mara nyingi sana. Labda vitu vingine sivisemi, sisemi jamani nimechangia miti 50 hapa, lakini nimekuwa nafanya hivyo kwa muda mrefu pia. Nilienda Kisarawe wakati fulani, tukapanda miti pia kwenye shule kama tatu hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimekuwa navifanya na bado naendelea kwa sababu pia hata sasa hivi anyways, sitaki kusema vitu vingi, lakini January pia kuna movement kubwa sana ambayo nitakuwa naifanya kuhusiana na uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo watu wakae tayari na tuko pamoja kwenye hili.
Safi sana, hongera kwa hilo. Kwenye hizi project ambazo unazipata Ben Pol zimekuwa za kijamii zaidi.
Yeah.
Why?
Kwa sababu namba moja mimi nataka yani I have na ile nia ya kuishi maisha meaningful especially kwenye jamii. Unaona? Nimefanya sana kazi kwa muda mrefu kwa ajili yangu mwenyewe for a very long time. Nimejijenga na naendelea kujijenga mwenyewe for a very long time, lakini kama hawezi kufanya badiliko kwenye maisha mengine yanayohusu watu wengine, mimi naona hayo maisha hayana maana. Yaani ili maisha yako ama success yako ilete maana, lazima iwe na impact kwenye maisha ya watu wengine ama kwenye vizazi. Yeah.
Kisa, hii mic ikija kwako na ikiondoka bila kusikia chochote kuhusiana na tumeona ex wife alikuwa Bongo. Umeonana ama?
Sijui sana upande huo, sidhani kama Hapana, sijasikia.
Lakini ulisikia alikuja Tanzania? Hujasikia? Hata kwenye zile tuzo hujasikia?
Hapana.
Kitendo cha kushiriki tu kwenye tuzo kubwa za zile ambazo zimehusisha watu wengi, wewe una comment gani kwenye hilo?
Ni heri, ni heri, ni mambo ya heri hayo, kwa sababu maanake kama unapata recognition maanake unafanya kazi inaonekana. Oh, that's all I can say. Kwa wote pia ambao walikuwa nominated. Mimi mwenyewe na tuzo pale, video zangu nyingi nikifanya nyumbani na record pale kwenye shelf yangu ya tuzo. It feels good ukipata nominations, ukipata awards, inakupa ni kama some kind of a feedback kwamba unafanya, you are on the right way. Yeah.
Mahakama ishatoa maamuzi au mlilipotezea?
Hiyo siku nyingine my brother. Next time tutaongea.
Yani kwa maana hiyo nimekuuliza kwa sababu wengi walivyomuona wakajua labda mmoja kuonyesha mahakama, japo alieleza ni issue zake za biashara na nyingine, kuzungumza naye labda hata yeye kuja kuinvest kwa sababu ana biashara, hata kwenye upande huu kuona namna gani anaweza akajitolea, sababu hii kampuni kama ya tulivyoambiwa ya Justdiggit ina deal na Kenya pia Ethiopia na nchi nyingine, kwamba hata kule kuona namna gani wanaweza kufanya kazi.
Vitu okay, alisema kitu kimoja Meron kwamba lazima intentions, lazima kitu kitoke ndani, sio kwa sababu Tanzania kama pia Tanzania kuna wasanii wengi na nini, umeona, nadhani hata wenyewe wameangalia intentions. Haya sio mambo ya kwamba uwe na degree au na PhD. Kwanza nia, kwanza dhamira, mengine utaelekezwa. Ushafahamu dhamira na utayari. Vitu vingine utaelekezwa tu, takwimu zipo, unaweza kuzisoma ukajua, target zipo zinajulikana, mipango kazi ipo, nia tu, inachohitajika ni nia. Ndio maana tunasema hata kwa Mtanzania wa kawaida, mtu yoyote unaweza kushiriki kuchangia kwenye kulinda na kusafisha tuseme mazingira. Kwa hiyo ni swala la nia, sio swala la kwamba, ndio maana wangekuwa wanataka mtu anayejua wangetafuta mtu mwenye, kuna watu wana degree wana PhD ya masuala ya mazingira, masuala ya misitu, lakini wakasema okay, tunafanya na Ben Pol kwa sababu ya intention. Mimi I have the desire ndani yangu kwamba nataka, I wanna make a difference kwenye jamii yangu kuhusiana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Yeah.
Safi sana. Bado pia unamaliza na ile hapa moja la mwisho kabisa. Ana alisema hakupendezwa na wewe kuzungumza kuhusiana na mambo ya ndoa. Wewe unajutia kuyazungumza yale uliyoyazungumza?
Kama nikikuuliza ulisikia nini kwenye interview nilizofanya ama nilifanya, ulisikia nini? Ulisikia kwamba ndoa yangu ilikuwa ina matatizo gani? Alifanya nini? Ulisikia kwamba kulikuwa kuna changamoto gani kwenye ndoa yangu? Sasa nilizungumza nini?
Yale baadhi ambao ulikuwa unakutana nao mtandaoni, haswa kama vile kuwasifanya mawasiliano kwenye DMs na baadhi ya wasanii wenzako.
Mimi all I can say ni kwamba hamna kitu chochote nilizungumza. Hamna kitu nilizungumza. Yaani technically hamna kitu chochote. Hakuna anayejua kwa nini vitu vilienda vile. Hakuna anayejua nani alimfanya nini mwenzake. Hakuna anayejua. Hamna kitu chochote ambacho nilizungumza.
Kwa chini.
Sasa yeah, hamna kitu kilichozungumzwa.
Sasa kwa chini chini nasikia na mahusiano mapya, una neno gani kwa comment gani?
Mimi sina neno. Hainihusu sasa, mimi hainihusu.
Ana wish all the best.
Sina. All the best kwako.
Eh bana, tuko pamoja kaka.
Shukrani, asante sana.
Yes, good morning, everyone. Thank you so much for taking the time to be here, to come and listen to the story of Justdiggit and what we would like to do, and our new partnership, which is also not so new, but our partnership also with Ben Pol. I would also like to introduce Jamasi, who is the head of Lead Foundation, who is our partner organization in implementing the projects. But also, I would really like to extend my deepest gratitude for Bolloré and for the Havas Group for supporting us with this press release.